MZIZE, what a goal! Clement MZIZE, hesabu kali kabisa.
Umepata nafasi ya kukaa meza moja muda mwingi sana na mara kadhaa na Engineer Hersi. Ni mtu wa namna gani? Ana mchango gani katika career yako? Kila ukikaa naye, ukiongea naye, huwa ni vitu gani unavipata kutoka kwake?
Kiukweli engineer ni mtu poa sana. Yaani unajua ni mtu ambaye anakuelekeza kitu kweli, kitu kinakuingia kwenye akili. Hata hili swala la kusema unakosa magoli hivi hivi, ye mwenyewe aliniweka chini. Aliniweka chini na akaniambia, mdogo wangu, mimi najua mpira unacheza na mpira unajua, lakini unachokosea ni 1, 2, 3. Uzuri na yeye amecheza mpira, kwa hiyo anaelewa mambo ya football yalivyo. Alisema watu wengi wanaona unakosa magoli kwa labda wewe unapenda hivi vile kukosa magoli, lakini hakuna mtu ambaye anapenda kukosa magoli. Lakini ni situation za uwanjani zinatokea na wewe mwenyewe kuna pressure umejipa. Sijui unaelewa? Yaani kuna pressure umejivisha. Sasa hiyo pressure unahitaji uitoe, alafu utaona mafanikio yake yatakuwaje. Kwa hiyo ni mtu ambaye nikaa naye chini akanielekeza A to Z, then nilimuelewa na kweli kuna vitu navifanyia kazi na naona kabisa na improve kwenye hivyo vitu ambavyo alinielekeza.
Kuna mechi ilishawahi kukunyima usingizi baada ya mechi kuisha ukasema, "Bwana, leo kwa kweli hali ilikuwa ngumu," na ulifanyaje kuweza kuovercome hiyo situation?
Kwa mimi naweza kusema ni mechi nyingi. Mechi ya kwanza kabisa ambayo ni mechi naweza kusema nilijisikia sana vibaya. Tena ilikuwa ni mechi ya kumalizia ligi. Kama mnakumbuka ilikuwa Mbeya pale. Yani situation ilivyotokea nikaambiwa mimi nimemnyima pasi Mayele ya kufunga. Ile siwezi kuisahau. Siwezi kuisahau. Yaani kwa kitu nilichokutana nacho siwezi kukisahau. Lakini kwa mtu ambaye alikuwa anajua football, alikuwa yani ameona mimi jinsi ambavyo nilikuwa naenda na ule mpira, kwa sababu mimi sio midfielder kusema nita take shoulder kila muda. Kama midfielder alikuwa ndo amepata ile nafasi ndo angeweza kufanya hivyo na kumuona Mayele yuko kwenye nafasi gani. Lakini mimi nilicho focus nacho ilikuwa ni goli tu. Cha kusema eti kuna mtu yuko pembeni yangu nimpasie mpira tena anatakiwa kushinda goli ambalo lina umuhimu kwake, sikuwaza hicho kitu kabisa. Lakini nilichokutana nacho, ile ilikuwa balaa. Yaani hiyo ndo ile siku sikulala. Yaani nilipata usingizi kwa shida sana. Kwa sababu kama unavyojua wachezaji tukimaliza mechi huwa tunaingia Insta, tunafanyaje, tuna WhatsApp, tuna chat. Sasa uko ukiwasha tu, yaani ukiwasha data, ilikuwa ni balaa. Yaani ile mechi na mechi nyingine
Mayele mliongea naye baada ya pale na aliwahi ku
yeah, alielewa. Tuliongea naye pale pale, akaniambia mdogo wangu tena hata yeye hoteli alikuwa ananiona kabisa mdogo wangu ana mawazo. Lakini alikuwa ananifuata kama mdogo wangu, mbona unakuwa hivyo? Nikamwambia bro, hili swala bado liko kichwani. Akasema usiwaze, yani hivyo vitu vya kawaida, vitu vya kawaida sana, na usiwaze hicho kitu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiliniumiza na sio pale tu. Kama unakumbuka tunatoka Mbeya tunaenda Dar es Salaam, tena ni parade ile la kombe. Afu watu ndo wanakuona ile alimnyima basi Mayele. I say situation siwezi kuisahau kwa sababu nilikaa kwenye, unajua ile basi ile ina chini kule na juu. Asilimia kubwa wenzangu wako juu, lakini mimi nimekaa tu ndani hivi. Chini hivi, yani sina, yani unajua ile wenzako wana furaha lakini wewe huna furaha yani kwa sababu ya kitu kilichotokea. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilinitia mpaka nilijuta hivi ile mechi kwa nini niliingia, kwa sababu ilitokea sawa. Mpaka nilijuta kwa nini ile mechi niliingia. Yani ni kitu ambacho kiliniwazisha sana kiukweli.
Mechi nyingine ambayo unaikumbuka?
Mechi nyingine ni mechi ya Mamelodi. I say, kiukweli watu wanajua, watu wanaweza kusema ni mpira ni kufunga ni rahisi sana, lakini hakuna kazi kubwa kama kufunga. Yaani unajua kuna mtu akifunga na waaminisha watu kufunga ni rahisi sana, umeona? Lakini hakuna kazi kubwa kama kuweka mpira kambani. Kwa hiyo kwanza yule jamaa unajua, kwanza unajua tunavyoenda kwenye mechi mtu huo unamfuatilia, unaona huyu jinsi anavyokaa golini na ile unavyokutana naye. Alafu unajua kwa mimi mechi zenye pressure kama ile ni mechi, yani ni nakutana na mechi chache sana zenye pressure kama vile, umeona? Alafu ni mechi ambayo watu tunatakiwa twende mbele, watu tunatakiwa Pambane ili tuafikie malengo ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo ile kukosa goli, kwanza ilianzia Dar es Salaam. Watu wakatoa, unajua ile watu wakatoa chance nyingine. Umeona sasa kuna ya marudiano, ngoja tuone. Na unaenda ya marudiano unafanya kile kile ambacho ulikifanya Dar es Salaam. Kwa hiyo kiukweli ni mechi ambayo pia niliingia stress sana na kuwaza. Na unajua sometimes hivyo no, kwani nimekosea wapi? Unaona? Yaani kwani nimekosea wapi? Yaani mpaka inakuwa hivi. Yaani sometimes mpaka unajiona sina bahati. Na nakumbuka ile siku niliandika posti kuwa sometime kwenye maisha mtu unahitaji kuwa na bahati. Yani sometime unahitajika kuwa na bahati. Kwa hiyo siku ile na mechi kama zile nilijiona tu mimi sina bahati.
Mechi ya Simba 5-1, unakichambuaje kiwango chako kwenye mechi ile ya Simba 5-1?
Kwanza kama unavyojua ile ndo dabi. Ndio dabi. Na kama unavyojua sisi tunaokuja kwenye football hivi tukikutana na mechi kama zile, na sisi tunahitaji kuonyesha kuwa na sisi tuna kitu ndani yetu. Kwa ile mechi nilianzia sabu, lakini ule wakati ambao naamshwa kuwa bwana wewe sasa unaenda kuingia. Kwanza mwalimu unajua kuna mtu anakulisha, yani anakulisha unyama fulani hivi. Akaniambia mwanangu wewe unafanya mazoezi sometime masaa mawili tunafanyaga mazoezi. Alafu hapa zimebaki dakika 20. Hizi ni dakika ambazo wewe unaweza kukimbia uwanjani muda wote na usichoke. Kwa hiyo wewe nenda, mimi ninachokuambia wewe nenda kakimbize. Yaani wewe nenda kakimbize. Yaani wewe ukiupata kimbiza. Yaani hicho ndio ninachokutuma. Ukiona beki yani usimpe ile, unajua kuna ile mtu ana relax, usimpe kabisa ku relax. Yaani wewe kamplace, kapiga pale mplace, yani wewe kakimbie. Mwalimu sasa ninaingia ile alinivisha kile kitu. Na mimi nilivyoingia ndo nilikuwa kama mbogo sasa. Naenda pale, naenda pale, nimegusa hapa, nimekimbia pale. Siku ile kwanza mimi mwenyewe naenda kuiangalia ile mechi. Kwanza naja hivi ndio mimi huyo. Nimekimbia hapa, nimeweka assist, nimekimbia ba assist tena. Maana nimekosa na mimi goli. Nikasema, kweli hii mechi. Kweli kitu nilichovishwa ilikuwa. Kwa kwanza ni mechi ambayo mwenyewe nilizamilia kuwa nahitaji kufanya vizuri, na ni mechi ambayo naingia nilivishwa kitu kwa hebu nenda kafanye kitu fulani, mimi nakuamini. Ya, na ndio maana mechi ilikuwa nzuri sana kwangu.
Kuna kijana yuko mtaani anatamani na yeye awe mchezaji mkubwa, anatamani kufika alikofika. Una mambo mangapi matatu ungependa kumshauri ili aweze kufika ndoto zake za kucheza mpira?
Kwanza mimi cha kwanza ambacho naweza kumshauri kwanza ni uvumilivu. Awe mvumilivu, sababu football sio kitu rahisi. Yani akimuona ile mtu ana, sio wote wanapitia magumu kama alivyopitia fulani alivyopitia fulani. Kila mtu ana njia zake. Lakini asilimia kubwa kila mtu unayemsikiliza kwenye football, hakuna njia rahisi ambayo mtu anapitia kwenye football. Lazima awe na uvumilivu, naamini anaweza kufika ndoto zake.